Sabato njema. Sabato njema. Leo pia tuko na watoto hapa. Maana hapa msimamizi wa ratiba anasema leo ni uimbaji. Sasa niwaambia mzee, mimi nina unabii. Takuaje? Sasa na watoto hapa hapa. Eti mzee Beni, sasa watoto ndio wakaa. Dawa hivi. Ndiye mjenda kazi. Eti ni wazazi ambao mmeweka watoto wenu makambi. Eti mama sio watoto wako mbona hajaenda makambi? Imani tunamtukuza Mungu katika sabato ya leo. Ametupatia fursa nyingine ya pekee kabisa ambayo wengi wetu mamia kwa maelfu hawajafanikiwa kuipata. Na watu wanatamani sana fursa adhimu ambayo Mungu ametupatia katika sabato hii ya leo. Na ndio maana nataka niwaambie ya kwamba tunapopata fursa kama hizi za kujihudhurisha mbele za Mungu, tuzitumie vizuri, maana hatujui hizo fursa zitakoma lini. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Watu bwana mmepoa. Wageni wote, Bwana asifiwe. Malijendi wote mliowahi kuimbia kwaya ya kanisa, lakini pia mmewahi kusali hapa. Hebu msimame tusalimiane kwanza. Mama Chiwali, Mama Jaeli. Si msimame sasa, kina Neema, kina Edina. Yule wakumbuka vizuri kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani kwa nje hamna wengine? Kama hapo muingie ndani, maana hapa viti kwanza shemasi wazamu si wako wapi? Shemasi mkuu, viti viko kibao huko ndani, watu wamekaa nje. Which kind of arrangement is this? Hicho Kiingereza cha kurasimu sekondari. Shemasi mkuu, leta watu ndani hapa kwaya, mzee Matumola, aongoza watu kuja ndani. Wageni wako ndani, nyie mmekaa nje na viti vipo. Natususia. Si mje watu wa Mungu. Au tuimbe wimbo namba ngapi ndio muanze kuja? Mimi nawangoja. Na wageni wametoka kusimama kuwangoja nje. Oloda angekuwepo, nimekumbuka sana Oloda. Oloda si yuko wapi? Hizi kazi zinafaa sana Oloda. Mzee Kagosi muda mwingine tunamuonea sana. Jamani, marafiki zetu, Bwana asifiwe sana. Karibuni tena kwenye joto la Keko. Mjisikie amani, tuna kanisa la watoto liko pale na tuna mwendelezo wa kutanua eneo hapa. Kwa hiyo karibuni, kile ambacho mmekiacha tumekifanya kwa kiasi chake. Jamani, tumenyenyekezwa sana na ujio wenu. Neema mbona inasimama? Kwani Neema wewe sio DJ wa Keko? Neema msoka. Au wewe mstaafu? Jamani, mketi. Bwana awabariki sana. Tumenyenyekezwa kwa kuitika wito na kuja kujumuika nasi katika siku hii ya leo ya kwaya, lakini pia marafiki zetu na majirani zetu kanisa la Kariakoo wako na kwaya ya wanafunzi. Simuitikie watu wa Mungu. Mbona nyinyi kama mmetusia hivi? Na mwenyekiti amesema kwamba nyinyi ndio wahubiri watangulizi. Sasa mimi na nyinyi tusipozungumza lugha moja itakuwaje? Si ndio wanafunzi wa Yesu? Aha. Elda, simama utusalimie tafadhali.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Huyo ni miongoni mwa wazee wa kanisa kule Kariakoo. Bwana asifiwe sana. Tunamshangilia Bwana. Kwa mantiki hiyo, ninaomba sasa twende kwenye neno fupi la mchana wa leo, maana nashangaa kwa nini leo hulali mtu wa Mungu. Maana ni kawaida yako kusaidia mama Kichogo kulala. Ila leo sioni kabisa ukilala. Yaani uko macho kweli kweli. Ama kweli leo ni sabato ya Bwana. Niwaite sasa tusome kitabu cha Zaburi ya 47. 47. Mbona mnatizama na nimesema kusoma? Watu wa Mungu. Si mfungue tu Biblia zenu. Au eti na hauna Biblia. Safi kabisa. Mfungue na mkifika mseme tu amina. Jamani, leo ni ibada ya uimbaji. Kwa hiyo nikiwaita mnaitika. Ukifika Zaburi ya 47 na mstari ule wa 6 na wa 7 useme amina. Sasa tutasoma kwa pamoja. Mwimbieni Mungu, naam, Fanyeni nini? Hawajafika wengine, tunarudia. Ninyi mnaonitazama, hamna hata Biblia kwenye simu. Basi sogea kwa jirani, maana hatuwezi kunyimana neno la Mungu. Mwimbieni Mungu, naam. Mwimbieni mfalme wetu, naam. Maana Mungu ni mfalme wa dunia. Imbeni kwa nini? Jamani, imbeni kwa nini? Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sisi ni watoto wako na wewe ndiye Mungu wetu kabisa, kwamba hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe, na tumekuja kwa ajili ya kukuabudu kwa sababu unastahili. Tunakuomba kila mmoja wetu kwa kadri alivyokuijia Bwana ukakutane naye. Lengo letu na ombi letu ni kwamba mwisho wa ibada hii tuwe tumebarikiwa na wewe. Kwa jina la Yesu, amina. Taa alitamani kuwepo hapa na yeye alipaswa kuhudumu, ameshindwa kuja kwa sababu amepata ugeni kutoka jimboni, mkurugenzi wa uchapaji Pastor Muti Kusekwa yuko hapo kanisa la Wasabato Duse. Kwa hiyo mchungaji wetu ndiye mwenyeji wake, anawasalimia na anawatakia ibada njema sana. Watu wa Mungu, Mungu ameweka huduma ya uimbaji kwa wanadamu ili iwe ni njia ya kumwabudia, iwe njia ya kumsifu na kumtukuza. Ndio maana Zaburi tuliyosoma inasema tuimbe kwa akili. Jamani, tuimbe kwa kufanya nini? Version zingine zimesema tuimbe kwa ujuzi. Sing with knowledge, sing with understanding. Yaani imba ukiwa unajua nini ambacho unakiimba. Hii ni kusema ya kwamba tunapaswa kuimba tukijua ya kwamba tunayemwimbia ni mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na imetupasa sisi ambao tunamwimbia mtakatifu tuwe nini? Hapo lazima sauti zipungue. Na hapo ndipo kwenye kiini chetu cha leo. Somo linasema imba kwa akili, au wewe unaweza ukaita jina jingine wimbo mkuu wa mbinguni. Jamani, kwa sababu Mungu tunayemwimbia ni mtakatifu, sisi tunaoimba imetupasa kuwa nini? Jamani, imetupasa kuwa nini? Imetupasa kuwa watakatifu. Nataka niwaambie wimbo wa mbinguni wa muda wote ambao umefunuliwa katika vitabu vitakatifu. Vipo vitabu ambavyo vimezungumza habari ya uimbaji, lakini wimbo wa muda wote wa mbingu, ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 3 kwa muda wako, ukisoma pia kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na mstari wa 8, Isaya anaona masherafi kwa makerubi wakianguka mbele ya kiti cha enzi. Na wanasemaje watu wa Mungu? Wanasema mtakatifu, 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 Mungu ndiye anayestahili ibada. Kwa hiyo kama mbingu wimbo wao mkuu wa ibada wa muda wote ni habari ya utakatifu, nasi pia tunaoitwa watakatifu katika dunia hii imetupasa kuimba wimbo mmoja na kwaya ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na shetani anaelewa kabisa ya kwamba tutakapobeba ajenda ya wimbo wa mbinguni, wimbo wa utakatifu, tutamuacha mbali. Na ndio maana hata watunzi wa nyimbo, tunao walimu hapo, simpunge mkono wanaotunga nyimbo. Suleiman, pungeni mikono. George Dinda, mkwa Kristo, niambieni ni mara ngapi ya mwisho nyie kutunga wimbo unaozungumza utakatifu wa Mungu? Si mnaimba kwaya hapa nyewe wanafunzi wa Yesu, katika tungo zenu wapi ambapo mmezungumza habari ya utakatifu wa Mungu? Kwaya mbinguni imejikita kuimba habari za utakatifu wa Mungu, na wanasema kwa kicho, mtakatifu, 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 Mungu Stahili ibada. Nataka niwaambie, hamjasahau bahati mbaya. Tuna waimbaji wa kwaya hapa. Mara ya mwisho kusikia nyimbo zinazozungumza utakatifu wa Mungu ilikuwa ni lini? Niambie tu, hata kama kuna kwaya fulani imeimba, niambie, nitadownload nikitoka hapa. Nyosha tu mkono, nikitoka hapa nitakucheki mtu wa Mungu. Niambie ni kwaya. Nyosha tu, kuna wimbo wa utakatifu wa Mungu. Kumbe na nyie kama mimi Yaani inazungumza kabisa utakatifu wa Mungu. Wapi mmewahi kusikia huo wimbo? Na ndio maana miongoni mwa nyimbo ambazo mimi nazipenda nyumbani kwangu, hatawaambia wanaoishi nyumbani kwangu, ya kwamba wimbo namba moja ni wimbo wa muda wote ambao ninaupenda. Jamani, sinipatie kitu. Mtakatifu. Kanisa. Jamani, Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea kuimba wimbo kadri tutakapokuwa tukisonga mbele. Nataka niwaambieni ya kwamba kwa nini mbingu inaimba utakatifu? Utakatifu ni tabia ya Mungu. Haleluya. Utakatifu ni hali ya kutokuwa na dhambi. Utakatifu ni hali ya kutengwa mbali na dhambi. Hii ina maana ya kwamba hata watunzi wetu wa nyimbo leo wamesahau hili kwa sababu sio wamechagua, ni ajenda ya shetani kutuondoa katika ibada ya kimbingu. Ninawaagiza watunzi wa nyimbo, Roho wa Mungu awajalie mkatunge nyimbo za utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tutakapoimba habari za utakatifu, tunazungumzia mamlaka yake, tunazungumzia tabia yake, ambayo tabia hiyo ilipaswa kuwa ndani yetu. Dhambi ikaenda kuiporokotoa, ikaiondoa. Na sasa kwa sababu dhambi imeondoa ukamilifu, imeondoa utakatifu wetu, Mungu analeta ibada kama njia ya kumrejesha mwanadamu aliyetoka katika utakatifu. Bwana asifiwe. Unaelewa mambo yanayofanyika hapa? Kwa hiyo shetani anajua kabisa tutakapoimba wimbo wa kimbingu tutakuwa connected na mbingu. Tutakapounganishwa na mbingu tutamwacha. Tukishamwacha sisi tumekuwa washindi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambieni ya kwamba hata leo hapa tuko kwa ajili ya kutafuta utakatifu. Tuko hapa kutafuta uso wa Bwana. Nataka nikwambie haya mengine yote uliyokuja nayo, kutafuta mchumba, kutafuta si mtoto, kutafuta si, hayo ni ya ziada. Tunatafuta utakatifu. Haleluya! Hakikisha kwamba unahubiri utakatifu. Ibada mbinguni inazungumza habari ya utakatifu. Ibada mbinguni. Na ndio maana ubeti wa pili anasema u mtakatifu, malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na elfu wanakusujudu. Haleluya kanisa, wa zamani na hata milele. Anasema ya kwamba u mtakatifu, hata kama giza linatuficha tusione fahari, lakini Bwana wewe u mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtakatifu peke yako, kamili kwa uwezo na pendo. Wito wa Bwana leo, tuimbe kwa akili, tuimbe tukijua ya kwamba Mungu ni mtakatifu na hatutamuona tusipokuwa na huo utakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tuwe watakatifu katika ibada ya leo, katika uimbaji, katika huduma. Bwana anatafuta utakatifu. Na in fact, wanakwaya au waimbaji walipaswa kuongoza kwa utakatifu.
Halo? Walipaswa kuongoza kwa nini? Walipaswa kuongoza kwa utakatifu. Nitawaambia kwa nini walipaswa kuongoza kwa utakatifu. Sasa unajua kazi tunayofanya ya uimbaji ni kazi ambayo ni ya muasi. Hebu niambie, mara mwisho the disciples wamefanya mazoezi lini? Walikwenda simama. Wala sio, sitaki kusema kwamba mmefanya mazoezi mara mwisho. Mpeni microphone. Ni uimbaji. Mpeni microphone kama fundi mitambo leo bwana. Mpatieni microphone. Na atakuja hapo pia kuuliza. Ukae sehemu bwana. Sasa wewe lala alafu ulize swali useme sikuwepo.
Tulifanya mazoezi jana
Umefanya mazoezi jana saa ngapi mwalimu?
saa 1 kamili usiku
Usiku au asubuhi?
hadi saa ya.
Usiku. Safi kabisa. Niambie ratiba fupi mnapokutana. Yaani kwa ajili ya mazoezi huwa ratiba hii ikoje? Shortly kabisa, kwa step to the point. Maana yeye anatukata jicho hapa. Yaani anaona kama tunamvunja hivi ratiba. Zungumza chap chap.
Tunamkaribisha Yesu Kristo kwenye mazoezi yetu, lakini ratiba nyingine
Unamkaribishaje mwalimu? Unamwambia welcome Jesus to the mazoezi au unamwambia hebu zungumza hapo, hiyo point naitafuta hiyo.
tunasoma neno, lakini pia tunafanya maombi
Tunasoma neno. Neno wewe unatumia muda gani kusoma? Maximum kadiri ya tu.
dakika 10.
Dakika 10. Na kuomba humo humo dakika 10. Sawa. Baada ya hapo tunaanza mazoezi ambayo yanaanza kwa mfano kama tumeanza jana saa 1 mpaka saa 4.
Baada
Dakika 10 ni kwa ajili ya kusoma neno na hapo hapo ni kuomba. Then kuanzia saa 1:15 mpaka saa 4 kamili, masaa 3 ni mazoezi. Si ndio maana yake?
ndio.
Asante sana. Mpe play. Yesu mwalimu ale muda wake. Huwezi kumdanganya. Na ukimdanganya radi inaweza kukupiga hapa. Maana watakatifu wa Bwana wako hapa. Zungumza ule ukweli ambao ni mtamu kabisa.
Kwenye mazoezi mara mwisho tulifanya Jumapili.
Jumapili safi kabisa. Mlipokutana mlitumia muda gani kusoma neno na kuomba?
Tulipokutana tuliomba.
Hakusoma neno. Hakusoma neno.
Tuliomba.
Hakusoma neno, si ndio?
Tuliomba.
Kitabu cha Wakorintho, ni masomo hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Wakati bado anatafuta hicho kifungu, nataka niwaambie ya kwamba mpeni microphone mwenyekiti wa kwaya. Mpeni microphone mwenyekiti wa kwaya. Akae hapo hapo. Wewe utasoma fungu, lakini nataka nimuulize. Nataka niongee na kwaya, ila mwenyekiti atakuwa anajibu. Wangapi wanafahamu kwaya ya inaitwa Mikongeni Makongeni? Makongeni. Wangapi wanaifahamu kwaya hiyo? Wafunge mikono. Washiriki na nyinyi mnafahamu eh? Mwenyekiti, tuambie kwa kifupi kabisa. Yaani ni kitu gani ambacho ile kwaya ya Makongeni wamewahi kufanya katika huduma yao au wamefanya ikakubariki? Yaani ukikaa useme kwaya imebariki tena. Kwa kifupi kabisa. Usimalize muda wa break.
Asante. Kitu ambacho kimenibariki sana mimi ni pale wanapotaka kutoa huduma ya uimbaji, wanaomba, wanakaribisha.
Hapo. Mwenyekiti ubarikiwe sana. Unajua Zilpa ni shangazi yangu, lakini pia ni mama. Sisi ndivyo tunavyoishi. Kwaya ile kiukweli binafsi mniitikie, maana nimesema mnaifahamu. Si mwaka juzi 2024 sikuwa kiongozi, nitoka zangu maporini huko nikaja kwenye kambi. Wale watu wakisimama kabla hawajaimba wanaomba. Sitaki kujua kwamba ni program au ni maigizo au ni sehemu yao, lakini wanafanya nini? Najua wengi hapa niliwaambia kina Mazenge, mzee wale walitukaribisha na bendi. Tulifanyiwa mati, tulikula vizuri. Yaani hicho kitu Mazenge kumbuka mpaka kesho ndugu yangu. Sikilizeni niwaambieni, mimi kwa kweli kabisa ile kwaya katika kile kitendo kimeendelea kuishi akilini mwangu milele na milele. Sikuwahi kuinteract nao direct, Sikuwahi kuzungumza nao, sio nini nini, sijawahi. Mwaka jana situlienda mkutano Nairobi. Sikuwahi kuzungumza nao, lakini kitendo walichokifanya katika huduma Temeke, kwamba kabla hawajaimba wanaomba, alafu mziki unafuata. Mimi kwangu imekuwa ni ubiri tosha. Aya, soma kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya
Ufuateni upendo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 15.
15 inasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua hata nyinyi kwaya mna allergy na ibada. Sio nyinyi, nyinyi watakatifu. Wanafunzi, bado mimi Kiingereza huwa sio mdomo wangu. Nyinyi si mnajua kabisa mna allergy na ibada. Ah, sio nyinyi. Hamna kwaya nyingine hapa kuzungumza nao. Yes, Pambazuko. Si mnajua kabisa nyinyi mna allergy na ibada. Nyinyi washiriki chana. Kwa hiyo leo mmeokoka, si ndio? Mmekuwa watakatifu. Wanaoongoza kwa kukaa hapa. Jamani, njooni kwa ajili ya ibada, mafundisho. Wangapi wanachoka na mafundisho haraka? Yaani mafundisho mchana vikifanyika, viti vinabaki wazi, wanaoongoza ni kina nani? Wakija katika mazoezi, tutatumia masaa 4 ya mazoezi, dakika 10 kwa ajili ya kusoma neno na maombi. Alafu ukitoka hapo tu hapo unaimba kama ng'ombe, rekebisha hapo. Anarekebisha. Nataka niwaambieni ya kwamba huduma yoyote lazima ianzie rohoni. Huduma yoyote itakapoanzia rohoni itagusa moyo wa Mungu. Ikigusa moyo wa Mungu, kibali kitapatikana. Kwaya kuna sehemu chache sana, kwaya kuna sehemu kidogo sana tunafeli. Wimbo umetungwa, tumeimba miaka nenda miaka rudi. Nataka niwaambie vizuri, badilisheni ratiba zenu hata za mazoezi. Njoeni mazoezi siku ya Jumatano. Ukisema hivyo umekwaza iko hapo. Yaani hapo tayari kuna watu wameshakwazika hapo. Nimewashauri vizuri. Hebu niambie, Jumapili uko kanisani, Jumatatu hujaja, Jumanne umekuja kanisani, Jumatano hauji, na siku mbili maalum kabisa ya maombi hauji, Alhamisi unakuja. Yaani ratiba zile za ibada za kanisa tunapishana nazo. Labda niwaulize kabla sijasahau. Ehe. Fredo, chukua microphone. Tukafunga maombi tukaingia kwenye kamati ya kambi. Lini mmekutana tena kwa mazoezi hata kuombea huduma mtakayofanya leo hapa? Sizungumzii yaani kuombea tukio. Leo tunakuja kuimba. Wapi mmekutana kwa ajili ya kuzungumza? Mimi na crew yangu tuliokuja kwa huduma hapa tumekutana. Tumeomba na tumejiweka wapi? Nyie mmekutana wapi? Huduma inapoanzia rohoni, huduma inapogusa moyo, Bwana anakuachilia kibali. Mzee wa kanisa, take it. Nenda kaifanyie kazi zao. Si mnajua kwamba kwenye hii mijadala ya lesoni kuna muda anaambiwa kwamba dakika ngapi, sijui ushuhuda dakika ngapi. Si mnaona hata muda wote wa kushuhudia huwa hatutumii. Muda wote lesoni ya leo imejadili kwa kina kabisa. Unakuta dakika zote hatuzungumza habari ya utume, tunazungumza habari ya lesoni. Na hicho ambacho ndio kinachotokea kwenye kwaya. Nataka niwaambie wana kwaya kwa dhati kabisa. Dakika zisizopungua 30 kwa nyimbo tulizoziandaa kwa ajili ya huduma siku ya Sabato zinatosha kabisa. Amseme amen. Poa, fresh, endeleeni na njia zenu. Sio lazimishi. Na kama tuna masaa 4, utakuta kuanzia asubuhi masaa 4, pengine hata saa hii. Prego, sio vibaya watu kusoma lesoni wakati wa mazoezi. Niambieni, haya, kwenye lesoni msimame. Msimame, msimame. Kama watu kuna msimame. Yaani nazungumza na kwaya zote, hadi nyinyi. Kwenye lesoni msimame. Wewe simama, Bwana akupige rangi. Bwana anajua kuokoa watu. Wewe tulia hivyo hivyo. Nataka niwaambie, na tunazungumza haya kwa lengo la kutoka katika mazoea haya. Kama una lesoni, wangapi wamezisoma? Yaani kama hujasoma kaa, kama hujasoma kaa.
Kama hujasoma keti. Hao watu vikwazo vitakapoinuka wanaweza wakasonga mbele au wakabaki pale walipo. Ndio maana muda mwingi hivyo unatumia nguvu nyingi mno. Yaani unatumia nguvu nyingi mno wakati mambo ya yaani nataka muone. Sijafanya analysis kwa washiriki. Nasema kwa washiriki ni kile tutazungumza haya. Wangapi kwenye lesoni mtainuka wengi. Waliozisoma ni hivyo hivyo. Alafu hao watu ndio wahudumu wa Sabato. Mzee Jimmy anasema wahudumu tangulizi. Haya, tuambie mnatuhudumia nini? Kama huku kwenye wanafunzi wa Yesu waliosoma lesoni ni wawili, mnatuhudumia nini? Mimi mwenyewe mwanakwaya hapa mnaponiona. Yaani mwimbaji, napenda uimbaji vibaya mno yani. Mwimbaji unipatia mpaka familia hapo mwanangu. Hebu ketini watu wa Mungu. Nimezungumza habari za utakatifu. Utakatifu ni lazima tujifungamanishe na Mungu. Mwalimu, unataka kutunga nyimbo zitakazogusa mioyo ya watu, lazima uwe msomaji wa neno. Lazima uwe msomaji wa neno. Na utapata nyimbo zenye uvuvio ambazo zikiimbwa hapa mioyo ya watu itaguswa. Wenda wimbo ni mzuri, lakini kwa sababu hauna uvuvio, kwa sababu wewe ni mtaalamu, tutungie wimbo la Sabato, la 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 la, itaimbwa lakini itatrend. Mwisho wa siku watu wataiona tu kawaida. Nyimbo ambazo zina uvuvio zinaishi mioyoni mwa watu. Ni kwa sababu gani? Watu walijifungamanisha na Mungu katika kutafuta utunzi huo. Nataka niwatie moyo wanakwaya wenzangu ya kwamba ni saa ya kuimba utakatifu. Haleluya! Tutakapoimba utakatifu, sisi ambao tulipaswa kuongoza katika viwango vya juu vya kiroho tutapunguziwa kunyoshewa mikono. Leo hii kwaya inaonyeshewa mikono kwa uzinzi. Leo hii kwaya ndio inaongoza kwa masengenyo. Leo hii kwaya ndio inaongoza kwa kudharau viongozi wa kanisa. Leo hii kwaya takataka zote zinatupiwa kwa uimbaji, kitu ambacho haikuwa kusudio la huduma yetu. Huduma yetu ilikuwa ni njema na takatifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani haya yote tunanyoshewa vidole? Kwa sababu tumeacha desturi ya kujilisha neno la Mungu. Mkipiga suti hivi na hizi nguo safi, tunasema si wachungaji hawa hapa. Ni saa ya kuimba utakatifu. Ni saa ya kuhubiri utakatifu. Ni saa ya kuishi utakatifu. Hapo ndipo huduma yetu itagusa moyo wa Mungu, na moyo wa Mungu ukiguswa, kibali kitapatikana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Imetupasa kuimba kwa akili. Imetupasa kuimba tukijua ipo siku tutadaiwa. Leo wewe wimbo wangu uko tayari? Hebu weka huo wimbo. Usimuimbaji, nakaribia kumaliza, bado dakika 10 mzee. Niko on time. Weka wimbo, unakula dakika za pili. Sikilizeni huo wimbo. Wewe anza huko. Anza huko. Anza huko. Naomba usikilize wimbo vizuri kabisa.
Je, ni nani atakaye kwenda kupeleka neno langu?
Niko hapa nitume Bwana.
Nani?
Je, ni nani?
Shujaa wa imani,
Shujaa wa imani atakayekwenda? Niko tayari.
nipo tayari.
Nitakwenda. Nitakwenda.
Nitakwenda
Nitakwenda.
nitakwenda pote utakonituma Bwana, nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wako, wakuabudu Mungu wa kweli, kwa namna ulivyotuagiza tukuabudu. Mungu wa
Tunalotenda. Nitakwenda kote utakonituma Bwana, nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wako, wakuabudu Mungu wa kweli, kwa namna ulivyotuagiza tukuabudu. Mungu uwe wa kwanza kwa kila jambo tunalotenda. Nimesikia sauti yako Mungu, nitakwenda kuwa mwaminifu kwa sadaka na zaka, nitakwenda kuimarisha imani nyumbani, nitakwenda kujenga imani kwa hali zote. Nimesikia sauti yako Mungu, nitakwenda kuwa mwaminifu kwa sadaka na zaka, nitakwenda kuimarisha imani nyumbani, nitakwenda kujenga imani kwa hali zote. Nitakwenda kote utakonituma Bwana, nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wako, wakuabudu Mungu wa kweli, kwa namna ulivyotuagiza tukuabudu. Mungu uwe wa kwanza kwa kila jambo tunalotenda. Nimesikia sauti yako Mungu, nitakwenda kuwa mwaminifu kwa sadaka na zaka, nitakwenda kuimarisha imani nyumbani, nitakwenda kujenga imani kwa hali zote.
Msisitizo hapo.
Nitakwenda,
Ndio nyinyi, si ndio? Kumbukumbu zangu zinaniambia kwenye hii kwaya au kwenye hii album kuna watu wawili hatuko nao leo. Hivi niko sawa? Eh? Yuko yule dada, yuko rafiki yetu aliyelala hivi karibuni, si ndio? Waliimba watakwenda. Na hapo mwishoni wanamaliza kwa machi. Nilikuwa nafanya, niliomba niwekee video, wamesema tu mambo yamekaa vibaya, wamechelewa kutoa taarifa. Mngewaona wana machi. Wanafanya nini? Wanakwenda. Lakini si mmeona kwamba ibada nyumbani haijaimarishwa, maana hata lesoni haijasoma wiki nzima. Wamesoma nini? Na nataka tutafakari, tuingie tuangalie huduma yetu jinsi ambavyo imeingiliwa na shetani. Na nisikilizeni mwenyekiti wa kwaya na viongozi wa kwaya na viongozi wa kanisa, kama tukifanikiwa kutibu hili tatizo, ibada ambayo amini, huduma na ibada ambayo itaanzia moyoni mwa kila mtu, kila panapoitwa leo, mwanakwaya akawa na muda wake maalum na Mungu kwa juma zima, akajilisha neno la Mungu, hautopata shida pengo kuhamasisha mazoezi, na hautopata shida sana kuwafundisha, maana mafundisho yanawaingia. Wimbo huu umeendelea kuwa hubiri kwa watu wengine, lakini habari gani wewe ambao umeimba huu wimbo? Ni kwa jinsi gani imekuongoa? Ni kwa uaminifu gani wakati umefarakanisha watu? Ni kwa uaminifu gani unaozungumza? Tafakari nyimbo tunazoziimba, ziko nyingi zenye jumbe hii, hata nikaendelea chukua, ziko nyingi. Tukizitafakari na tukaamua kuziishi, huduma yetu itakuwa imegusa moyo wa Bwana. Haleluya! Shida ni kwamba Masaa 3 tunaimba tu, tunaimba tu. Hakuna muda ambao tumetenga tukapiga magoti. Kwamba Jumatatu tukikutana tutaombea sauti ya kwanza. Hakuna muda wa kuombeana. Ila malumbano kugombania maiki. Ameninyang'anya maiki, amenikwaza. Nataka niwaambie hapa kwenye kwaya kuna mwanakwaya ambaye hatuko naye leo na alikwazwa na mwalimu. Na mwalimu hajui. Hujui kama ulikwaza. Ulimnyang'anya tu maiki ukampa mtu fulani. Akasema ananionaje? Amenidhalilisha. Na kwa yake naacha. Na uniform narudisha. Shida sio siku hiyo, yaani uasi hauji siku moja. Uasi ni matokeo ya maisha uliyoyaishi kimazoea. Uliyaishije? Ukusoma neno la Mungu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Mwisho wa siku robo imefungwa, hujajilisha chochote. Na ukija kwenye ibada kama hivi, wazee wa kanisa wanakandamiza tu misumari. Kidini, kidini, huelewi. Wanasema nao wananikwaza, wananihubiri tu mimi. Mwisho wa siku utakaponyang'anywa maiki, amenikwaza. Hawakuja kuniona, walienda kwa jibu, mimi hawakuja kuniona. Hakuna haja ya kuendelea. Ni mambo madogo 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 kuja kuangalia. Kwa hiyo unategemea wewe ambao umenyang'anya maiki, anamwangaliaje yule? Yaani anamwangalia wewe, anamwangalia na huyu. Na kama hujaona anasema anamtaka. Vurugu zinaanza. Kwaya amesema mtakwenda popote Bwana atakapowatuma. Je, ni kweli mnakwenda popote? Je, mnakwenda popote au mnaangalia pa kwenda? Kwaya hamna shida, fresh, endeni, fresh. Simple sana kuitika. Fresh, endeni. Mmesema mtakwenda kuimarisha ibada nyumbani. Waliosoma lesoni juma hili watu wawili kwenye kwaya. Mnaenda fresh, mnaenda kuhubiri nini? Wakati neno la Mungu lenyewe halipo. Mmesema mnakwenda kuwa waaminifu kwa zaka na sadaka. Mmesema mnakwenda kumwabudu Bwana katika hali zote. Mmezungumza ujumbe mzito. Je, ndivyo tunavyokwenda? Wito wa Bwana katika mchana wa leo, tuimbe utakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Tuhubiri utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tuimbe tukijua ya kwamba ipo siku Bwana atatudai. Bora udaiwe na mtu yeyote, lakini usidaiwe na Bwana. Bwana anakuja. Na ni hakika anakuja, tutatoa hesabu. Napata mashaka ya kumpa Bwana hesabu. Kuna wimbo fulani wa Kiko na wewe na Pengo hata sijui kama umewahi kusikia. Nitauimba. Wewe kama unausikia wewe jumuika na mimi huko huko ulipokaa. Angalieni muda wa isha unabii waonyesha wazi karibu mashariki ng'ae. Angalieni muda waisha unabii utukufu wa mwaminifu kwa vyote, sahihisha njia zako, ndugu, kesha uombe, uache dhambi, mwangalie Yesu tu, uwe mwaminifu kwa vyote, sahihisha njia zako, kesha uombe, uache dhambi, mwangalie Yesu tu. Sasa sikiliza ubeti wa pili. Umeteseka, umesumbuka kumtumikia Mwokozi.
Ajabu ajapo akuache kwa kutojali kwako, umeteseka ya Mwokozi. Ajabu ajapo akuache kwa kutojali kwako, uwe mwaminifu isha njia zako, kisha uache dhambi, mwangalie Yesu tu, uwe sahihisha njia zako, kisha uombe uache dhambi Yesu tu. Bwana anadai utakatifu wake katika huduma aliyotupatia. Wanafunzi wa Yesu, Bwana anadai utakatifu wake katika huduma. Washiriki wenzangu, Bwana anadai utakatifu. Hivyo msemi amina, mmegoma kumpa Bwana utakatifu. Bwana anadai utakatifu katika maisha yako. Sikiliza, katika huduma, katika karama, katika baraka yoyote aliyokupatia, Bwana anadai utakatifu. Tutakapompatia utakatifu Bwana katika huduma, huduma zetu zitakuwa na mguso. Kwaya kukimbia mtakapoanguka na mapepo. Kwa sababu gani? Tunaona hatia utakatifu hauko ndani yetu. Leo hii si ajabu mshiriki kushangaa anapagawa na mapepo, kwa sababu utakatifu hauko ndani yetu. Katika mchana wa leo, Bwana anadai utakatifu katika baraka alizokupatia. Bwana anadai utakatifu katika ndoa aliyokupatia. Anadai utakatifu kwa mume, kwa mke aliyokupatia. Anadai utakatifu katika biashara. Anadai utakatifu kwa kila kitu alichokupatia, kwa sababu anakuja upesi na utapaswa kutoa hesabu ya kile alichokupatia Bwana. Tukielewa hili, tutaimba kwa akili, tutaomba kwa akili, tutamtukuza Bwana katika kila jambo ambalo ametupatia. Ile tabia ya kusema tumewatwanga leo, sura ile kwa yeye leo wanamaliza tu tumeitwanga, hadi mwendo unabadilika. Unajua kabisa ima anatembea kidogo, hadi bega moja kisha hivi, unaona anatoka pale. Uniachie ima na mudu vizuri kabisa, kijana wangu huyu. Mnielewe vizuri kabisa, kama tukimpa Bwana utakatifu, hata kama tutaitwanga kweli kweli katika mikutano, tutashuka chini, Bwana atainuliwa. Bwana hainuliwi kwa sababu tukitoka pale bega moja liko hivi alafu umegulika namna hiyo. Kwa sababu gani? Unahisi kwamba utakatifu wako umekapiga kasoro kweli kweli mpaka watu wanasema amina. Kutoka pale, yaani kichwa kile kichwa ukipewa kwamba beba hichi kichwa sasa, yaani hata wanaume watano hawezi kubeba hicho kichwa. Kwa sababu gani? Umejitwalia utakatifu. Katika ibada ya leo, Bwana anataka utakatifu. Bwana anataka tumwimbie kwa akili, tuimbe tukijua kwamba yeye ndiye mtakatifu, yeye ndiye alikupa pumzi ya kumsifu, yeye ndiye alikupatia nguo ya uniform, yeye ndiyo kila kitu. Na tukielewa hili, Bwana atakapokuja tutamlaki. Muda ambao tumeketi katika mazoezi masaa 3, masaa 4, juma ngapi na ngapi, ule umeteseka, umesumbuka ukimtumikia Bwana, alafu ajabu anapokuja na kukataa. Ungeendelea kushinda tu huko bro, ikawa ni shauku. Bwana Anaporudi tena tuweze kumlaki mawinguni. Bwana asifiwe sana. Wimbo wetu wa pili na tutasimama. Mwambie Bwana, kuna mahali fulani nimechukua utakatifu wako, na kuna mahali fulani nimeunajisi utakatifu wako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Katika mchana wa leo, na Bwana akutie nguvu. Wenda katika familia yako umechukua utakatifu. Leo hali Bwana amekubariki na familia nzuri, watoto wanafanana, wanasema kazi yangu hii. Mtakatifu malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu, wazama na hata milele. Somo wetu wa tatu. Mtakatifu ni giza la kuficha fahari tusilione. Imba utakatifu. Kamili kwa upendo. Tunapokwenda kuomba, ni wapi ambapo umeudondosha utakatifu wa Bwana kile alivyokupatia? Muombe Bwana msamaha katika mchana wa leo. Natamani kuanza upya katika mianzo hii. Baba yetu, Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ni mtakatifu, Mungu unayestahili ibada. Tumekuja kukuabudu katika mchana na sabato ya leo, tukiamini ya kwamba unafaa na unastahili ibada. Pale ambapo tumechukua utakatifu na utukufu wako katika vitu ambavyo umetupatia, tusamehe. Pale ambapo tulidondosha utakatifu, ninaomba kwa ajili ya kwaya zetu zote, hata kwaya ngeni iliyotutembelea leo, twende tukafanye matengenezo. Muda mwingi tukae tukikutafakari kwa kusoma neno na kwa kuomba, ndipo wewe unayefundisha namna ya kukuimbia Bwana. Tukiwa katika namna hiyo, utawapatia walimu wetu mafunuo na njozi na nyimbo zenye jumbe zitakazofaa, nyimbo zitakazoondoa watu katika kuacha dhambi na kuja katika utakatifu wako. Ninaomba baraka ziendelee kububujika kwa kwaya zetu katika ratiba ya damu, hata kama hukushirikishwa 100%. Bwana, kwa sababu ni kwa ajili ya kazi yako, tupatie kibali, tupatie kuwa na huduma inayoanza katika mioyo yetu, ili Bwana unapokuwa ukituinua sisi tubaki kwa chini. Wako washiriki ambao wamejitwalia utakatifu wako, tukavitumia vilivyo vitakatifu kinyume na mapenzi yako. Bwana, katika mchana wa leo umetukemea, na kwa moyo ambao umekubali makemeo haya, inaporudi miguuni pako kwa toba, Bwana pata kumpokea. Tutaendelea kukutukuza, tutaendelea kukusifu katika sabato ya leo, tutaendelea kukutolea matoleo yetu. Bwana ukatubariki kwa namna ya pekee. Endelea kuwa katikati yetu ukituhudumia na kutubariki kwa jina la Yesu, amina.
Sio yeye aliyezungumza, ni Roho wa Mungu amezungumza kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya ibada.
Lakini niwaalike na kuambia kwamba ibada haijaisha, tunakwenda kwenye sehemu ya pili ya ibada, pale ambapo kwaya yetu pendwa ya Keko International wanapoendelea kujiongea mbele, basi wataimba wimbo mmoja kama kufunga hii sehemu ya kwanza ya ibada.